Mechi imemalizika, tunapoteza nyumbani bao 1-0 kufuzu michuano ya CHAN. Mashabiki wa Stars mnaizungumziaje?
Kwa kweli imetuuma sana. Imetuuma sana kwamba tumepoteza game muhimu sana hapa nyumbani, na unajua tunakwenda kwenye mchezo wa marudiano Uganda. Micho yuko vizuri sana. Wajua kitu ambacho tumechemsha sisi hapa leo ni focus ya game. Hawa Micho amepanga timu yake leo na wamecheza kama walivyokuwa wanacheza Waarabu zamani. Wanaku slow down, wanakuweka chini, unaona kwamba mpira labda kawaida, kesho baada ya muda utapata nafasi, utafunga, lakini kumbe yeye game plan yake ilikuwa ni kuna dakika zile alikuwa anatembea nazo 15 20, ulikuwa unaona mashambulizi yake yale. Sasa kwenye mechi yetu sisi hapa imetuma kwa sababu hatukuwa na hiyo plan ya namna hiyo, alafu ni kama walitusoma. Maana sisi tulikuwa tukianza mpira tunapeleka kwenye wing, wing wanapiga majaro ndani. Sasa yale maji yakimwagwa wale washajipanga. Alafu unaona walikuwa wako nyuma wengi. Wanakwenda mbele wanabaki wawili, alafu wengi wanakuja nyuma. Sasa ile pale sisi hatukuijua mapema. Kiasi kwamba kila mipira ikipigwa ulikuwa unaona inaishia kwao tu. Inaishia kwao, wanaokoa, wanaanza chini, slow, wanapeleka pembeni, wanapeleka huku. Sisi hatukuwa na hiyo plan. Plan B haikuwepo. Hata kipindi cha pili unaona tulivyoingia tulifikiri kina Tepsi wangefanya kitu cha maana pale, lakini Tepsi alikaa vizuri sana, unaona alikuwa anakaa mwisho kabisa kule. Ile ilisaidia kuwafanya wale jamaa wabaki katikati wengi, alafu mpira unapigwa vizuri kule. Lakini shida ni moja, ile majalo yalikuwa yanachezwa ya maana. Ukiwa nje bado unaweza ukapiga shuti. Na niliona nafasi nyingi Sure Boy amezipata pale. Mkude sawa alikaa nyuma, lakini kuna nafasi nyingi alizipata pia. Angeweza kufanya yale maajabu yake yale ya nungunungu yale, akawasha ile mikuki yake, lakini hatukufanya hilo. Kwa hiyo maana yake tuna mlima mzito sana. Na kwa kweli kwa jinsi Micho alivyo mtaalamu na anavyotujua sisi, unajua Micho alikuwepo hapa anavyotujua sijui kama tutatoboa. Huo ni ukweli, unaona?
Unahisi kipi kifanyike katika kuibadilisha Stars mpya tuweze kupata matokeo, kwa sababu imekuwa ni timu ambayo tunasumbuliwa sana timu nchi jirani ambazo zinatuzunguka, Uganda kukutana na Kenya, na sasa hivi kumetokea Burundi naye pia kidogo inakuwa mechi ngumu.
Yeah. Yeah.
Mechi hizi za Afrika Mashariki hata Kongo inakuwa pia anatusumbua sumbua kidogo. Kitu gani tukibadilishe kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa?
Kuna mambo mengi sana ya kubadilisha, lakini lazima tuangalie na wakati. Sababu kwa mfano mambo ya muda mrefu ni kuanza kuingiza vijana chipukizi kama kina Tips hivi walivyoingia hivi, unaona Hawa kina Kibu hawa walivyoingia hivi. Hii inatupa nafasi kubwa sana ya kuangalia mbele. Lakini hii pia inazuiliwa na timu zetu hizi kubwa Simba na Yanga kwa kuchukua wachezaji wengi wa nje kwenye nafasi muhimu. Tunakosa strikers hapa kwenye timu ya taifa kwa sababu leo ukiangalia strikers wa Yanga wanatoka wapi? Strikers wa Simba wanatoka wapi? Strikers wa Azam wanatoka wapi? Hiyo ina implication kubwa sana kwenye timu ya taifa. Leo hii kwa mfano anachukuliwa mchezaji beki pale, yule beki wa Simba nani yule pale yule, hata hajacheza hata mechi moja.
Nani? Mohamed Hussein.
No. Beki wa kati pale nani yule? Beki wa Simba. Unaona yupo kwenye timu ya taifa. Mzuri, sio mbaya, sema kwa sababu mbaya ni kwamba ana mechi za kutosha kwenye timu yake, lakini ni beki mzuri. Kwa nini hapati nafasi? Kwa sababu back line ya Simba ni ya wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo huu ni mpango wa muda mrefu sasa tuuweke. Mpango wa muda wa kati ni kutumia hawa kina Kibu, hawa kina nani, kina Mohamed Hussein, hawa kina Sure Boy. Lakini sasa kuna mpango wa immediate. Kwa mfano leo tumepoteza, nini kifanyike kesho kutwa mechi ya marudiano? Mechi ya marudiano lazima kocha akubali kubadili game plan. Kocha tangu amepewa timu utaona mchezo wake ni huu. Kwa hiyo ukipambana, ndio maana hao majirani wanatusumbua sisi. Kesho kutwa nikwambie hawa Djibouti hawa kina Sola hata nini wako na wachezaji wengine wakina wa Kamerun wale wanacheza na Simba watatusumbua vile vile. Timu yao ya taifa itatusumbua sisi. Kwa nini? Wameanza kupata exposure ya nje. Wamekuja hapa wachezaji wako 10 na ngapi sijui, 18 sijui 19. Wale wakitoka hapa wameshaiona Taifa Stars, wameshaiona Simba, wameshaiona Yanga, wameshaiona Azam, wamecheza sijui na nani tena juzi na Singida nafikiri na nani. Maana yake timu yao ya taifa inaimarika. Baada ya miaka miwili hatuwezi kumfunga Djibouti sisi. Nakwambia. Sasa nini kifanyike leo? Kocha akubali kubadili mbinu. Ameshawaona Uganda. Uganda waliocheza leo hapa sio watakaocheza kule. Kule watakwenda kwa kasi kutafuta goli la mapema. Sisi tutabaki tunacheza mchezo huu tuliocheza leo.
Nikuhakikishie huu mchezo tumecheza zaidi ya mechi 6 hatujabadilika. Na tutaenda kucheza huu tena Uganda, tutafungwa magoli ndani ya dakika 20.
Unataka kusema kwamba ile ambacho imepitishwa na shirikisho la soka Tanzania TFF kwamba timu zetu zinaruhusiwa sasa kuchezesha wachezaji 12 hizi vilabu vyetu kwenye mechi moja. Unahisi hii inaenda kuleta tatizo pia kwenye kuathiri timu ya taifa?
Hii inakwenda kuua timu ya taifa. Ngoja nikwambie, waangalie timu ya taifa kama ya South Africa. Walikuwa na vilabu vizuri sana wakati ule, lakini timu ya taifa yao ilikuwaje? Ovyo kabisa. Unaona, baada ya kuchukua kombe ile 94 nafikiri. Baada ya pale timu yao ikasambaratika. Kwa nini? Walianza kuchukua wachezaji kutoka Uganda, Zambia, wapi, na Watanzania wachache wakaenda kule, kama unakumbuka kina Matola, kina nani enzi hizo. Sasa timu yao ya taifa ikawa ovyo kabisa. Kwa nini? Wachezaji wao wa ndani hawakupata nafasi kwenye timu kubwa, na timu kubwa zinashindana mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo unakuta wachezaji wanapata uzoefu wa kimataifa, wanakutana na magwiji wa nchi zingine. Sasa kule wakienda, timu ya taifa ya kwao inakuwa nzuri. Na kwa sababu wamewatoa nje, maana yake wanatengeneza timu za mataifa yao, sio ile ya pale ndani. Hivyo hivyo kwenye hii kanuni iliyopitishwa juzi inakwenda kumaliza timu yetu ya taifa. Matokeo ni kama hayo unayoyaona, na isipobadilishwa hii kwanza ina implication ya miaka miwili mitatu ijayo. Umeona eh? Kwa sababu saa hizi tunaanza kumuona hata Kibu, huyu Kibu mnayemuona yuko vizuri. Huyu Kibu huyu ataenda kwenda kupigwa benchi. Atakapokuja Manzoki, atakapokuja sijui nani, huyu anakula mkeka. Umenielewa? Alafu ukienda Yanga kule kuna Mayele, hatari tupu. Ukienda sasa kuna wengine wengi wako pale. Unaona? Ukienda nani Singida pale, umesikia wale majamaa waliokuja wale wa nani wa Brazil. Kina Dario kina nani sijui. Hatari fire. Umeona eh? Sasa manake implication inawanyima nafasi vijana wetu wanaochipukia. Wazuri. Leo Tips mnamuona hapa. Baada ya wiki mbili tatu wale wapya watakavyochukua nafasi zao, Tips atakuwa anatokea bench, utomuona tena. Ile confidence ya match inapungua. Na unajua mchezaji anakuwa mzuri anapata nafasi zaidi. Wanasema practice practice make perfect. Na hiyo ni ukweli kabisa. Anapokosa nafasi za mara kwa mara, maana yake unamdumaza. Ukimdumaza anakosa kujiamini. Akikosa kujiamini, siku nampa hata mechi ndogo anashindwa. Umeona goli tulilofungwa? Lile goli tulilofungwa lile, angekuwa mtu ambaye yuko makini, lisingekuwa goli lile.
Ile goli ambayo tumefungwa, nimeona napitia huko watu wanazungumzia ni uzembe wa mabeki ambao wameufanya beki wa Stars Mohamed Hussein pamoja na mwenzake pacha Mwamnyeto.
Umeona eh? Ni uzembe wa mabeki. Wa kwetu. Na mwenzake.
Watu wamekuwa wanalalamikia sana hawa mabeki. Sasa Mwamnyeto kipindi cha karibuni amekuwa akilalamikiwa hata kwenye klabu ya Yanga.
Yes.
Lakini hata Mohamed Hussein kuhusiana na kasi yake kwenye mchezo anaonekana kama beki ambaye ule uwezo wa kasi umepungua.
Amekosa na kasi yake. Imepungua.
Tuzungumzie kidogo hawa mabeki ambao wanategemewa na taifa.
Labda nianze na Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ninavyomuona mimi, shida yake sio kubwa kama ya Mwamnyeto. Shida ya Mohamed Hussein yeye ni kwamba amecheza mara nyingi zaidi, alihitaji muda wa kupumzika. Ndio maana alikwenda kule Dubai, umeona eh? Lakini ule muda alipewa alikwenda, alafu akaambiwa anaitwa tena. Unaona eh? Kwa hiyo muda wake wa mapumziko kwa mfupi. Mwili unachoka, akili inachoka. Unajua hii miili yetu kuna wakati ina stuck. Unaona eh? Kwa hiyo yule anahitaji tu mapumziko na afu aanze kurecover upya kimwili na kiakili. Tukija kwa Mwamnyeto, Mwamnyeto sijui kitu gani kimemuingia. Mwamnyeto anahitaji psychologist. Anahitaji mtu wa kumshauri kisaikolojia. Sijajua vizuri sana. Kuna kipindi alifiwa na mke wake. Sijui labda ile kitu inamsumbua. Unajua kuwa na kufiwa na mpenzi sio kitu kirahisi. Kwanza mke sio kitu kirahisi. Nafikiri maana kuanzia pale anzeni tu nyenyewe kuangalia. Kuanzia pale utaona kama anashuka hivi. Mpaka saizi kuna vitu ambavyo tulikuwa tunasema Mwamnyeto ni jembe kweli. Yaani hata wakiwa peke yake unaona kweli huyu anafanya vizuri. Lakini ameanza kudrop. Kitu ambacho sasa mabeki wanapita pale pale kwake. Washambuliaji I mean wanapita pale pale. Leo umeona kilichotokea. Alafu kuna kitu ambacho nimekiona, hawezi anaweza kuwa na mshambuliaji mmoja, yani 1v1 ile akashindwa kudhibiti. Leo nimeona kama tatu. Yule jamaa alikuwa namba 9 yule alikuwa anamlalia anakwenda tu. Lakini Mwamnyeto sio huyu. Maana yake kuna kitu kimetokea kwa Mwamnyeto. Makocha lazima wakae naye vizuri. Lakini pia sijui mtu anayefanya mechi analysis ya Taifa Stars ni nani. Lakini pia nina wasiwasi pia na mtu anayefanya mechi analysis ya Yanga hata mazoezi.
Unaona eh? Kwa sababu haya mambo yametokea kwa Yanga pia, sio kwa Taifa Star.
Unataka kusema kwamba wapumzishwe waingie wengine, vijana wapambane ama vipi?
Bado wana muda wa kucheza. Kinachotakiwa ni kukaa nao chini kuwashauri. Alafu pia hata wenyewe unajua wachezaji wenzetu wa nje, muulize Samatta atakwambia siku Samatta akija hapa muulizeni anachokifanya. Samatta yeye huwa anakwenda ku review zile mechi zake alizocheza. Kama alipewa dakika 10 aenda ku review, itakiwa nifanye nini? Mbona nimefanya hivi? Mbona? Sasa sijui wachezaji wa hapa kwetu wanafanyeje. Hiyo kitu inatakiwa ifanyike na kila mchezaji. Mwamnyeto angekuwa anafanya hiyo, asingekuwa anafanya makosa anayofanya leo. Huyu Shabalala angekuwa anafanya hivyo, sidhani kama, nafikiri akipata nafasi ya kwenda ku review game ya leo ataona pesi yake imepungua. Mwamnyeto huyu nani Shabalala wa Simba yule anatiririka zile zake mnaziona zile. Kwa mfano kuna nimeona kama 3-4 hapa amechukua ameweka chini ngoma alafu aka slow down. Wakati akiwa Simba ni mtu anakimbia anamwaga maji. Umeona? Sasa ukiangalia vitu kama hivyo, kwa nini vimepungua? Labda ni formula ya kocha. Kocha kaambia weka chini mpira, usiwe na haraka. Inawezekana au waliwaiga nani Uganda. Unaona eh? Maana Uganda walipiga boli chini, alafu kaambia calm down. Wanaanza polepole taratibu taratibu. Inaelekea na wale waliiga. Sasa kule kuiga kwao, walitafuta draw. Sababu wanajua wanamaliza game home. Lakini sasa sisi tunatafuta ushindi.
Bwana bro, shukrani.
Yeah.